بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Amma ba'd, watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na kitabu chetu Sahihu al-Bukhari, kitabu aziz, kitabu kitukufu. Bado tungaliki kwenye habari za Musa kwenda kuchukua elimu kwa Khidri. Hichi kitakuwa ni kikao cha tatu. Kuna kikao cha pili hakiingii katika hivi vikao. Nimeona kwenye unwani yetu kikao cha nne, lakini ni kikao cha tatu insha Allah. Maana kikao cha kwanza katika hii mada ilikuwa ni kuhusu namna Musa alivyoenda kwa Khidri. Tukawa tumemtetea Imamu al-Bukhari kwa urefu sana, pale ambapo kuna baadhi ya watu katika ulamaa walitia dosari wakasema, vipi Imamu al-Bukhari anaandika mlango babu dhahabi Musa, mlango wa Musa kupanda bahari kwenda kwa Khidri, hali ya kuwa hakupandaga bahari Musa kabla hajaonana na Khidri. Ndio ni mlango wa kwanza. Kisha mlango wa pili tukazungumzia masala ya kuhusu tajiri mcha Mungu na maskini mcha Mungu, nani ni bora? Huyo mlango inabidi tuutoe katika huu mlango wa 16, huo ni mlango wa 15. Kwa hiyo mlango wa pili umekuwa ni ule ambao tumeikalia darasa iliyoisha, wiki iliyoisha. Huu ndio utakuwa ni mlango wa tatu insha Allah. Basi litabadilishwa hilo kwenye ile channel yetu ambayo Ustadh Al-Habib Imran anaisimamia. Kwa hiyo kama utakuwa ulifuata vizuri mlango ulioisha, tulikuwa tunamchakachua Khidri. Ni nani Khidri? Tukasema jina lake, ukoo wake na mzazi wake. Leo tutazungumzia habari za kuhusu Khidri. Je, amekuwa nabii au alikuwa ni mtu mwema au alikuwa ni rasuli? Hilo tutalichakachua kwa leo, na jambo la pili tutachakachua kwa leo, je, amekuwa mwaka gani? Amezaliwa mwaka gani? Hilo tumelizungumza kwenye darasa liloisha, lakini leo tutatoa kauli insha Allah ambayo inaonekana wingi wake na nguvu, kauli rajih, ni mwaka gani alikuwepo Khidri. Na masala yengine tutazungumzia kwa leo, ameshakufa au bado angaliki hai. Kwa hiyo hayo na mengine tuikalie kwenye darasa letu hili biidhnillahi lmannan. Kwenye Fathul Bari juzuu ya 7 karatasi ni ya 714, Ibn Hajar anasema: wahaka Ibn Atiya al-Baghawi an akthari ahli al-ilm annahu nabiy thumma ikhtalafu hal huwa rasul am la.
Ibn Atiya anasema jumhur, wengi katika wana wa elimu wanaona kama Khidri amekuwa ni nabii, alikuwa ni nabii. Wakatofautiana, je, ni rasul, ni mtume? Kwa sababu kwa tofauti ya nabii na rasul, kuna watu wanasema kwamba tofauti ya nabii na rasul, rasul hupewa kitabu na kukalifishwa kufikisha. Hii ni kauli ndio imezagaa kweli, lakini hii kauli ina baadhi ya aya zinairejesha. Miongoni mwazo kauli ya Allah tabaraka wataala kwenye Suratu Almaida. Allah anasema yahkumu biha nabiyuna alladhina aslamu, hiyo Taurati hiyo wanahukumu kwayo manabii ambao wamesilimu. Kuhukumu maana yake ni kufikisha, hauwezi ukahukumu kitu bila kufikisha. Kwa hiyo inaonekana manabii wanafikisha. Na kwenye Suratu Zukhruf Allah anasema ma yatihim min nabiyin illa kanu bihi yastahziun, hawajajiliwa na mtume na nabii isipokuwa alikuwa anamfanyia kejeli. Kwa hiyo hilo la kusema kama nabii ni yule aliyepewa utume au aliyopewa wahi asifikishi, hilo aliko vizuri na hizi aya. Na kuna wenye anasema nabii hapewi kitabu, anayepewa kitabu ni rasul, lakini pia na hilo aliko sawa, kwa sababu linarejeshwa na kauli ya Allah, walaqad akhadhna mithaqa nabiyin lama ataitukum min kitabi, Allah amechukua ahadi kwa manabii atakapowapa kitabu. Kwa hiyo nabii anapata kitabu, na ukichunguza wako manabii kadhaa walipataga vitabu katika tarikhi, ukichunguza haya maneno nilikuwa nasema na nukuu kwa Ibn Taymiyyah kwenye kitabu chake An-Nubuwat. Kisha akarajihisha akasema, arrajih wallahu a'lam ni kwamba tofauti ya nabii na rasul ni kwamba rasul ni mkubwa kwa nabii, ni kama shekhe na ustadhi. Nabii anakuwa ni mfuasi daima wa rasul. Shahidi ni kauli ya Allah tabaraka wa taala, walaqad akhadhna mithaqa nabiyina lama ataitukum min kitabin wa hikma thumma jaakum rasul. Ema nabii, mkijiliwa na mtume, latuminanna bihi wala tansurunna, mtamwamini na mnusuru, muwe wafuasi yani. Kwa hiyo sasa, ikiwa ndivyo ilivyo, Khidri tumepata ni nabii na tutazungumza dalili fulani. Sasa bwana, hakuna dalili sasa, tutazungumza dalili kwa sababu kuna watu wanashikilia kwamba Khidri sio nabii, ni walii min auliyaillah, kama Lukumani vile, ni mtu mwema, mtu mcha Mungu, kama jinsi Lukumani alitajwa kwenye Qur'an. Kisha wakasema dalili yao kubwa, mbona Allah hakumtaja fawajada abdan min ibadina, ingekuwa ni nabii angetajwa, ndio hoja yao. Lakini Allah anamwambia Mtume swalla sallam, minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayka. Wako manabii wengi tu na mitume wengi, kuna wenye tumekuambia habari zao tukawataja, wengine hata hatukuambia. Ni kawaida nabii asitajwe. Kwa kifupi, tutaleta dalili za kuonyesha kama Khidr alikuwa ni nabii.
Lakini hapa tunataka kuzungumzia, je, alikuwa ni rasuli? Yani maana yake atakuwa mfuasi wa Musa, kwa sababu Musa alikuwa ni rasuli. Wadhkur fil kitabi Musa innahu kana mukhlasa wa kana innahu kana mukhlasa. Allah tabaraka wa taala alipozungumza kwenye suratu Maryam akawa anazungumzia manabii wengine akawaita ni sidiqan nabiyya, wengine akawaita tofauti, akawapa sifa zao. Alipofika kwa Musa akasema wadhkur fil kitabi Musa innahu kana mukhlasa wa kana rasulan nabiyya. Musa alikuwa ni rasuli, alikuwa ni nabii. Alipomtaja pia hata Ismaili anasema innahu kana sadiqa alwa'di wa kana rasulan nabiyya, alikuwa ni rasul, alikuwa ni nabii. Lakini alipomtaja Idrisa, wadhkur fil kitabi Idris innahu kana siddiqan nabiyya, kwa sababu Idrisa alikuwa sio rasul, alikuwa ni nabii tu, alikuwa ni nabii tu. Alipo hivyo, naam. Kwa hiyo Musa ikiwa alikuwa ni rasuli, maana yake Khidri akawa ni nabii, itabidi Khidri awe mfuasi. Lakini bado tunaona kisa cha Khidri na Musa kama kisa mtakavyokisikia mbele, kana kwamba Musa ndio alikuwa ni mfuasi, anaambiliwa maneno makali makali. Hivi kweli mfuasi anamwambiaga shehe wake maneno makali? Alimwambia aje Musa? Alimwambia innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Anamwambia hivi, wewe hutaweza kunivumilia mimi, huwezi ukanivumilia. Hivi kweli mfuasi anaweza kumwambia mwalimu hivi? Haya yote tutayajibu inshallah. Ala kulli hal, watukufu Islam, waqala taifa minhum al-Qushairi huwa wali. Kuna baadhi ya watu wanasema Khidri sio nabii, ni mtu mwema. Waqala at-Tabari fi tarikhihi kana al-Khadiru fi ayami Afridun fi qawli amma ulamai al-kitab al-awwal, alikuwa katika wakati wa huyo Afridun, ndio kauli ya wana wa kitabu wengi. Huyo Afridun alikuwa wakati gani? Wa kana ala maqdamati Dhilqarnain al-akbar, alikuwa wakati wa Dhilqarnaini yule mkubwa. Sema Dhilqarnaini wako wawili, wako yule mkubwa na yule mdogo. Na taban Dhilqarnaini alikuwa wakati wa Musa, afwan, alikuwa wakati wa Ibrahim, wakati wa Ibrahim. Na ikiwa kama alikuwa wakati wa Ibrahim, bado mushkila wetu ungaliki pale pale. Baina ya Ibrahim na Musa kuna mitume wengi, kuna miaka mingi. Vipi Khidri afike wakati huyo? Vipi Khidri afike wakati huyo? Bado pangaliki masala. Naam, anaendelea sema wa akhraja an-Naqash akhbaran kathira tadullu ala baqaihi la taqumu bi shay'in minha hujja qalahu Ibn Atiya. Ibn Naqash alizungumza dalili nyingi za kuonyesha kwamba yupo hai mpaka leo, lakini hizo hadithi hazina hoja. Hivyo ndio kisa alivyomjibu Ibn Atiya. Naam, Qala walau kana baqiyan lakana fi ibtidai lislam dhuhur, ingelikuwa yuko hai mwanzoni mwa Uislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotangaza Uislamu, angesikika na akajulikana. Sawa eh? Ingelikuwa Khidri yuko hai mpaka leo, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam angesikika Khidri kamjia Mtume sallam, ingesikika hata kwenye hadithi moja. Turudi nyuma kwa nafasi ambapo tumepasoma vibaya. Anasema kana al-Khadir fi ayyam Afridun fi qawli ammati ulamai al-kitab al-awwal wa kana ala muqaddimati Dhil Qarnayn akbar. Angelikuwa alizaliwaga wakati wa Dhil Qarnayn, wakati wa Ibrahim, ndo akasema wa akhraja an-Naqash akhbaran kathira tadullu ala baqaihi la taqumu bi shay'in minha hujja qalahu Ibn Atiyya. Ibn Naqash ametoa dalili nyingi za kuonyesha kama Khidr bado angaliki hai, lakini hizo hadithi hazina hoja. Fata hii pointi vizuri, kwa sababu wasufi wanaipenda sana tablighi, wanaipenda sana. Qala walau kana baqiyan lakana fi ibtidai lislami dhuhur, ingelikuwa Khidri iko hai mwanzoni mwa Uislamu tungemsikia. Walam yathbut shay'un min dhalika, hakuna dalili hata moja imethibiti katika hilo. Waqala Ath-Tha'labi fi tafsirihi huwa muammar ala jamii al-aqwal mahjubun an al-absar. Qala waqad qila innahu la yamutu illa fi akhir az-zaman hina yurfa'u al-Quran. Ath-Tha'labi iko tafsiri yake, Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi amesema ni katika zile tafsiri ambazo tunaweza kusema hatibu layl. Kuna vitabu ni hivyo vinaitwa hatibu layl, yaani mkata kuni wa usiku. Kwa zamani ukikata kuni usiku, basi utaleta kuni mbovu, kuni mbaya, kuni za maji, kuni zenye haziwezi kuwasha moto, haziwezi kuwaka. Sasa kuna vitabu viko hivyo, yaani anakusanya mahaba wa dabba. Almuhimu kila kilichosemwa yeye anaweka. Anasema Thalabi eti kauli zote za ulama zinaonyesha kwamba Khidri ni mwenye umri mrefu, lakini haonekani kwa macho, na inasema kwamba hatokufa isipokuwa hatokufa hadi mwishoni mwa wakati Qur'ani itatolewa duniani. Kuna wakati Qur'ani itatolewa, hapata kwa Qur'ani katika alama za Qur'an za kiyama, katika alama za kiyama, alama za ulimwengu kuisha, hapata kuwa Qur'an duniani kwenye karatasi wala kwenye kifua cha mtu. Acha Qur'an, la taqumu saatu hatta la yuqal fil ardi Allah Allah. Mtume anasema hivyo, kiyama kitoenea mpaka ifikiage wakati hili jina la Allah halitojulikana. Mwaya muone Ulaya kisi watu dini wameweza kuisahau, watu wanamkataa hata Mungu. Katika alama za kiyama, Kaaba itabomolewa, haitakuwepo, sababu hakuna watu wa kumwabudu Allah. Katika alama za kiyama, mbwa zitaingia msikiti wa Mtume zitakojoa.
Kwa sababu hakuna wenye kusali. Na Waarabu wote, na Waarabu wote sasa wakija Ulaya kisha wanapokuwa sasa. So wewe uache dini yako sababu ya kufuatilia Waarabu. Ukutana Mwarabu kazini na kushangaa una saumu ya sunna, anakuambia sisi ndio Uislamu umeteremkia kwetu. Mwe Afrika mnajisumbulia nini? Naona acha saumu, unaacha dini yako. Ni watu wangapi waliacha kuvaa kanzu eti kwa sababu alikutana na Mwarabu akamwambia hii kivazi chetu, mbona sisi tukivaa huko Ulaya? Kwa kifupi, watukufu wa Kiislamu, dunia itafikiaga wakati Qur'ani hamna, haupati mshafu hata mmoja, karatasi imeandikwa Qur'ani hamna. Qala al-Qurtubi, Al-Qurtubi yule mkubwa, yule mwalimu, acha yule mwanatafsiri, acha huyo yule Abul Abbas, yule mwanatafsiri ni Abu Abdillah. Yule mwalimu anasema, yuko na kitabu chake kinaitwa Al-Mufhim, alisharhisha Sahih Muslim. Huwa nabiyun inda al-jumhur wal ayatu tashhadu bidhalika. Khidri ni nabii, ndo kauli ya wengi, na aya na kisa chake na Musa ni shahidi kwa hilo. Lianna nabiya saa salam la yataalamu mimman huwa duna, kwa sababu nabii hakuwa anasoma kwa asiyekuwa nabii. Allah hangemtuma Musa kwenda kusoma kwa asiyekuwa nabii. Sawa, anaweza kafaidika nabii kwa asiyekuwa nabii, sawa. Kama kisi Mtume swalla salam alikuwa anamwambia baadhi ya Mayahudi, nitolee idhna, tutoleeni mawaidha. Sababu Myahudi amtolea Mtume mawaidha, na Mtume kwa wakati alikuwa anasikia maswahaba zake watoa mawaidha, sawa, lakini kusoma nabii kwa asiyekuwa nabii leo haliwezekani. Na ndio maana mwalimu wa Mtume alikuwa ni Jibril, kwa sababu ni rasul Jibril wa mbinguni, na Mtume ni rasul wa duniani. Walianna alhukm bilbatin la yattaliu alayhi illa alanbiya, na kwa sababu vitu vilivyojificha havijui isipokuwa mitume. Khidri alikuwa anajua vitu vilivyojificha, kama jinsi tutakavyosikia kisa chake. Alifanya mambo ambayo hayawezekani, hayaeleweki, hayajulikani. Wewe unamuua mtoto kisha unasema kama akiwa mkubwa atawaweka watoto zake, atawaweka wazazi wake kwenye ukafiri. Ulijua aje? Attala alghaiba am ittakhadha inda arrahmani ahda. Wewe unajua ghaib? Wenye kujua yaliyojificha baadhi, sio yote, ni mitume. Qala Allah, Allah anasema alimul ghaib fala yudhhiru ala ghaibihi ahada, anayejua yaliyojificha ni mwenyewe Allah, ni pekee Allah, hamdhihirishi yoyote, illa man irtada min rasul, isipokuwa wale aliowaridhia katika mitume, na wenyewe hawapi yote, baadhi. Waqala Ibn Salah huwa hayyun inda jumhuri lulama walammati maahum fi dhalika. Ibn Salah anasema wengi katika ulama wanaona kama Khidri iko hai na watu wa kawaida kawaida. Wa innama shadha biinkarihi ba'd almuhaddithin wa tabi'ahu an-Nawawi wa zada anna dhalika muttafaqun alayhi baina as-sufiyya wa ahli as-salah wa ahli salah wa ahli as-salah. Eti kuna baadhi ya watu wameenda pekee walipinga baadhi ya wana wa hadithi kama Khidri haiko hai, na wakafatwa na Imamu Nawawi, na akazidisha Imamu Nawawi akasema hilo waliwafikiana masufi na watu wema. Masufi, mtu akasema Imamu Nawawi anasema masufi. Masufi kwa zamani walikuwa wanakusudia watu ambao Waliipa nyongo dunia, ndio wanakusudia walioipa nyongo dunia. Kwa hiyo ukisikia wanamwita alim katika ulama wa zamani sufi, usifua sababu mubtadi dal zaigh, usikasiriki ukambidisha. Hapana, hii ni istilah walikuwa waitumia zamani, hasa ule wakati wa kina Imam Nawawi, wakati wa Imam Dhahabi, wakati wa kina Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim. Kuna baadhi ya ulama ajilla katika tarjuma zao walikuwa wanamalizia wanaitwa masufi. Kwa hiyo hapa Imamu Nawawi anaposema masufi, si hii istilaha ya leo ambapo wakimtaja msufi unasikia mtu mwenye kuabudu makaburi, unamsikia mtu mwenye kuwaweka mawalii daraja kubwa zaidi ya daraja ambazo Allah aliwaweka. Naam, walikuwepo masufi ambao walikuwa wamepinda kipindi hicho. Kwa hiyo wanapomwita mtu msufi usimbidiishi moja kwa moja, hasa wale wa zamani. Baba Nawawi anakusudia walikubaliana masufi kama Khidri hayuko hai, isipingane na kauli yetu tuliposema kama masufi ndio wanaitakidi sana uwepo hai wa Khidri. Ni wale masufi waliopinda, wale masufi waliopinda wanapenda mambo ya visa vya maajabu vya karama, karama ambazo si zenyewe. Sikia nakwambia, nimesafiri naenda Maka kutoka Pakistani, sina chakula, nikawa nasoma dua, nasoma dua, nasoma adhkar mpaka nikafika sehemu siwezi nikasimama kwa njaa, nikaona hapa nakufa. Nikamwona mtu ananiletea raghifu, mkate na kitoweo, ni tukachangia tukala. Nikamuuliza ni nani, akaniambia ni Khidri. Yaani hivi visa nilivyoona kwenye vitabu vya wasufi ni vingi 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 sana vya kumwona Khidri mpaka leo. Wa hikayatuhum fi ru'yatihi walijtimaa bihi akthar min an tuhsar. Tunasikia hata anakwambia Imamu Nawawi na visa vya kumwona Khidri na kuwa pamoja naye ni vingi havisabiliki, ni vingi havisabiliki. Intaha, maana yake yameisha. Walladhi jazama biannahu ghairu mawjud alan al-Bukhari wa Ibrahim al-Harbi wa Abu Jafar. Wallahu aalam. Hapa itakuwa kuna taqdim wa taakhir, huenda nakusudia Ibn Hajar. Waqala Ibn Salah huwa hayyun inda jumhur alulama walama ma'ahum fi dhalik wa innama shadha biinkarihi ba'd almuhaddithin watabi'ahu an-Nawawi. Hapa watabi'ahu an-Nawawi anakusudia na Imamu Nawawi akamfata Ibn Salah hiyo kauli yake. Wengi katika ulamaa na wasiokuwa ulamaa wamekariri uwepo wa Khidri mpaka leo, na makubaliano ya masufi na watu wema wamekubali kama yupo hai. Hii ndio tafsiri nzuri inshallah. Ama wa innama shadha biinkarihi ba'd almuhaddithin, yani maana yake hapa maneno ya Ibn Salah anataka kuonyesha kwamba waliosema kama Khidri hayupo hai ni baadhi ya wana wa hadithi wachache. Kwa hiyo haya yote maneno Imamu Nawawi aliwafiq maneno ya Ibn Salah. Kwa hiyo maneno yetu yako pale pale, wasufi ndio wana kariri kwamba Khidri yuko hai. Wale wasufi hata wale wa zamani ambao walikuwa Wanajitahidi katika mwelekeo. Wako wasufi wengi kwenye Siyar Alami Nubala, Imamu Dhahabi alikuwa anawakosoa na wengine anawasifu. Pamoja na hivyo vote, hata wakiwa ni watu wema, wakikariri kama Khidri yuko hai mpaka leo, ni masala yanaomba ilmu. Je, ni sahihi au si sahihi? Ndio anasema wa hikayatuhum fi ru'yatihi wal ijtima'i bi akthar min an tuhsa. Naam, na visa vyao masufi kutana na Khidri na kuwa pamoja naye havihesabiki, ni vingi vingi. Mimi naona kitabu changu hapa nilikuwa nakipitia hapa, kuna visa vingine vilikuwa vinanichekesha hata. Ngoja nione kwanza kama naweza kapiga jicho hata kimoja mkacheka pamoja nami. Kama kitabu kiko karibu hapa nitaleta. Kama kitakuwa kiko mbali basi itakuwa ni siku nyingine au kwenye masala. Naam, naam. Sawa, kiko karibu, kipo karibu, walillahi alhamdu wal minna. Haya, tutizame kimoja katika hivyo visa, na nimeweka alama. Yaani nilikuwa navisoma visa mpaka anasema la, wallahi kuwa katika sunna ni raha na ni jambo lizuri sana. Kuwa katika sunna usiamini amini vitu ambavyo haviingii kwenye akili ni raha wallahi, na ni mapumziko, ni mapumziko kabisa. Maana wenzetu wanateseka, unakutana mtu anajisumbua shekhe, mtu anajisumbua, anashindwa kufanya mambo ambayo yanahitajika. Mathalan, mtu anashindwa kunywa dawa kwa itikadi kwamba atakutana na Khidri atampa dawa, anakufa shekhe. Mgoja Khidri, Khidri ambaye hajulikani anatoka wapi, anakufa shekhe. Naam. Naam. Kuna visa hapa nilikuwa naviona vya maajabu ajabu vya masufi, subhanallah. Hata tuchukue kwanza kimoja kabla ya kuchukua cha Khidri. Kinasema mmoja katika mashekhe wa kisufi anasema, ana kuntu usalli yawma idhi fi al-hatim fasami'tu hadha as-sawt min kiswati al-Kaaba. Alikuwa anatufu pale kwenye Kaaba, akasikia sauti kwenye nguo ile, kile kitambaa cha Kaaba. Ana ashku awalan ila Allah thumma ilayka ya Jibril anna an-nasa yashtaghiluna hawli bid-dhahik was-sukhriya wal-lahw wa in lam yantahu an hadhihi al-umur tafattar bihaythu tanfasil kullu sakhra min al-ukhra. Kaaba inasema mimi nakushtakia ewe Allah, kisha namshtakia na Jibril. Watu wanatufu wako wanacheka, wengine wako wanafanya michezo, wanatania. Kama waachi mimi Kaaba nitapasuka. Pale unakuwa kwenye Kaaba uko na chati, uko kwenye Kaaba unapiga sura mwenzako, basi ndo kisa hicho kichukue. Kaaba inasema kama ukuacha hayo nitapasuka mimi. Naam. Kwa hiyo wako na visa vyao vingi ambavyo vinaonyesha kama wakina Khidri wako hai na wengineo, na Elias wanasema na Elias yuko hai, Nabii Elias sio yuko hai na yeye. Na kuna visa vingi nilikuwa naviona hapa inafurahisha, lakini cha Khidri sijakipiga jicho, naweza nikakitizama. Acha niweke alama hapa, nitakitazama kwenye darasa likiisha. Ala kuli hal, watukufu Islam, tuendelee tukisema kuhusu masala ya Khidri ni kwamba wasufi ndio wanapenda sana hizo habari za Khidri kuwa hai na kusema kama walimuona, mpaka Ibn Salah na Imamu Nawawi anakuambia visa katika hilo ni vingi havisadikiki. Walladhi jazama bi annahu ghairu mawjud al'an al-Bukhari wa Ibrahimu al-Harbi wa Abu Ja'far ibn al-Munada, anasema wenye walikataa uwepo hai wa Khidri ni Imamu al-Bukhari na Ibrahimu al-Harbi alikuwa wakati wa Imamu Ahmad ni katika wana wa hadithi, wa Abu Ya'la ibn al-Farra wa Abu Tahir al-Abbadi wa Abu Bakr ibn al-Arabi wa Taifa. Hao wote ni watu wana hadithi vigogo, wanasema kwamba shadha, yani ni watu ambao ni wadogo walipinga. Wa umdatuhum alhadith almashhur an Ibn Umar wa Jabir wa ghayrihima anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, na dalili yao waliokataa kama Khidri haiko hai ni hadithi ya kutoka Ibn Umar, kutoka wa Jabir na wengineo, wanasema Mtume amesema, qala fi akhiri hayati, Mtume alisema mwishoni anataka kufa, la yabqa ala wajhi al-ard ba'da mi'ati sana mimman huwa alayha al-yawm ahad. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hivi nakufa, hatobakia baada ya miaka 100 yote, yani miaka 100 ikifika, watu wote ambao wako hivi sasa watakuwa wamekufa. Qala Ibn Umar arada bidhalika inkhirami qarnihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikusudia kuisha kwa watu waliokuwa ile karne yake.
Waajaba man athbata hayatahu biannahu kana hina idhin ala wajhi albahr. Msikilieni Mtume anasema miaka 100 ikipita, watu ambao tuko nao wote kwa leo watakuwa wamekwisha. Baadhi ya watu ambao wanasema Khidri angaliki hai wakajibu hii hadithi wakasema Mtume alikuwa anakusudia wenye wako kwenye ardhi, lakini Khidri alikuwa juu ya bahari. Au huwa makhsusun min alhadith kama khassa minhu Iblis biittifaq, au huwa makhsusun min alhadith kama khussa minhu Iblis biittifaq. Au anaweza kuwa Khidri amebaguliwa katika hiyo hadithi kama jinsi Ibilisi amebaguliwa katika hiyo hadithi, walikubaliana hilo wote ulama. Kwa sababu Mtume aliposema sallallahu alayhi wasallam kwamba miaka 100 ikipita hakuna yeyote ambayo iko duniani hivi sasa isipokuwa atakuwa amekufa. Ulama wanakubaliana kwamba Ibilisi hatokufa. Kwa hiyo kama Ibilisi hakuingia katika hii hadithi ya Mtume, basi na Khidri haingii. Lakini sisi tunaambieni bwana, Ibilisi aya ipo wazi, anamuomba Allah indhar, Allah niache nisifi, andhirni ila yaumi yubathun qala innaka min almundharin, Allah niache hai mpaka siku utakapokufua watu. Allah kama ndio wewe utaachwa mpaka hizo siku. Sasa dalili ya Khidri kuwa hai wapi? Isipokuwa tu atamassuk min huna wa hunak, kushikilia shikilia huku na kule, nyuzi za tendetande, hakuna dalili. Wa min hujaji man ankara dhalika qawluhu ta'ala, na katika hoja za watu waliokataa uwepo wa Khidri kauli ya Allah, wama ja'alna libasharin min qablika alkhuld, hakuna yeyote katika wanadamu kabla yako tumemjalia kuwa milele. Suratul Anbiya aya 34. Wa hadithu Ibn Abbas, na hadithi ya Ibn Abbas ni dalili pia kama Khidri hayuko ameshakufa. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma ba'atha Allahu nabiyyan illa akhadha alayhi almithaq la in bu'itha Muhammadun wa huwa hayyun la yu'minanna bihi wa la yansuranna. Allah tabaraka wa taala amechukua ahadi kwa kila nabii, wakati utapojaliwa kumdiriki Muhammad katumwa, inabidi umwamini na umnusuru, uwe mfuasi. Na hiyo ndio kama Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo nabii bora. Wale manabii wote, wale mitume, acha manabii, mitume wangemdiriki wangekuwa wafuasi wake. Akhrajahu al-Bukhari wa lam yati fi khabarin sahih annahu jaa ila an-nabi sallam wala qatala ma'ahu. Sasa ikiwa Khidri iko hai, mbona hatujasikia kwenye habari yoyote sahihi na hadithi sahihi alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na akamsaidia Mtume vita? Waqad qala sallallahu alaihi wasallam yawma Badr, na Mtume ndio amesema siku ya Badr ana haja ya watu wenye kumsaidia vita. Allahumma in tuhlika hadhihi al-isaba la tu'badu fil ard, Allah ukihilikisha ili kundi ambalo niko nalo katika hii vita, walikuwa ni wadogo sana, watu 300 na ziada. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaona makafiri 1000 wayankusu qalilan, au chini ya hapo kidogo, anaogopa, anaona tumekwisha. Watu 300 hawezi kupigana watu 1000, tumekwisha. Allah tusihiliki, tukihiliki hakuna atakayekuabudu tena baada yetu. Falau kana al-Khadiru mawjudan lam yasih hadha an-nafy, ingelikuwepo kama Khidri yuko hai, Mtume angesema hivyo, kwa sababu palikuwa waja wa Allah kinyume na hao yuko Badri na Madina watamwabudu Allah. Naam, Madina palibakiaga watu. Sasa Mtume akisema hivyo sallallahu alaihi wasallam kwamba wakihiliki hapo kwenye Badri hawatamwabudu wale walibakia Madina. Wa Uthman alikuwa miongoni mwao yuko Madina, ni Muislamu. Madina palikuwa wakeze Mtume ni Waislamu, palikuwa wafuasi wa Mtume wako Madina hawakwenda vitani, Waislamu. Kwa nini Mtume anasema kwamba wakihiliki pale Badri hatoabudiwa Allah? Ni kwa sababu wale ambao wako Madina si ni wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, itakuwa ni fitna kwao. Sheikh, wanafiki watawaachia.
Wanafika wanawaangamiza. Walijaribu kumwangamiza mtume baada ya vita ya Badr, kwa sababu ni mtume wa Allah tabaraka wa taala, akawashinda. Qala Allah idh yaqulu almunafiquna walladhina fi qulubihim marad gharra haulai dinuhum. Baada ya vita ya Badri, Sheikh, Waislamu waliposhinda vita ya Badri wakaja wanafurahi, ikawa ni fahari, wakapata sifa ulimwenguni. Watu 300 wanazidi kidogo, wanapiga watu 1000 wanapungua kidogo, mambo hayakuwaji. Hawa watu wakawa ni mubarakun, wamebarikiwa. Hawa watu wana nguvu kutoka mbinguni, hawa watu sio wa kawaida. Sasa ingekuwa ameshindwa, haoni kama ilikuwa ni kushindwa kwa waliobakia Madina. Kwa hiyo kifupi, Mtume swalla sallam ingekuwa kama Khidri iko hai hangesema hiyo. Waqala sallallahu alaihi wasallam, rahima Allahu Musa lawadidna law kana sabar hatta yaqussa alaina min khabarihima. Na Mtume swalla sallam akasema, Allah amrehemu Musa, angevumilia tukaendelea tunapata kisa. Unaona kama kisa ni kitu ambacho watu wanapenda, visa ni vitu ambavyo watu wanapenda Sheikh. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatamani lau Musa angeendelea anafanya subira ili tusikie maajabu ya Khidri na yeye pia. Falau kana al-Khadiru mawjudan lama hasuna hadha at-tamanni wala ahdarahu baina yadayhi wa arahu al-ajaiba wa kana ad'a liimani al-kafara la siyama ahli al-kitab. Ingelikuwa Khidri yuko hai, Mtume sallallahu alaihi wasallam angemuitisha. Sasa ingekuwa na wewe uwezo, angemuomba Allah kama jinsi Musa alienda kuonana naye, na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam angemuomba Allah, tuitie Khidri, tuletee Khidri, tuoneshe kwa wapi. Mtume hangetamani, Musa angemvumilia Khidri, tukaendelea kupata kisa. Aya, Mtume si yuko hai wakati wako, si umfate, si uletee, tuletee naye, wewe si mtume wa Allah, muulize Allah yuko wapi. Mtume sallallahu alaihi wasallam angemuita pale, tuoneshe maajabu kama ilivyomuonyeshaga Musa au zaidi, na hilo lingewafanya hata makafiri kuamini, sana sana wana wa kitabu, kwa sababu Khidri ni wa kwao, Musa ni wa kwao, yani wana wa Israeli. Na hiyo watukufu wa Islam ni dalili ya kuonyesha kama ile maiti ya Firaun iko Misri, sio Firaun, ni uongo, utapeli mtupu. Hakuwaga wakati wa mtume ule Firaun. Hiyo miaka yote ya kuwepo, miaka 200 ndio anamvumbua. Allah sasa sema kwenye Qur'ani, falyawma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka aya, yani liman khalfaka aya, tutakuokoka mwili wako uwe kwa wale wenye watabaki aya. Yani maana ni sisi tu wenyewe au wakati wetu wa mwisho mwisho. Yani wale mitume wote wa baada ya Musa hawa, maanake Allah hakuwakusudia wawe ni aya. Walikuja baada ya Musa kina Daud, wakina Suleiman, wakina Elias, wakina Eliasa, wakina Idrisa kwa kauli rajih, wakina Zakaria, wakina Yahya, wakina Isa. Hao wote hakuwepo ile Firauni kule Masri, na Mtume swalla sallam na maswahaba wote, na wakati wa mashehe wakubwa wakubwa kina Bukhari, Muslim, wakina Shafi, Ahmad, Abu Hanifa, teremka mpaka chini wakina Ibn Taymiyyah, wakina Ibn Qayyim, teremka mpaka kina Suyuti. Allahu Akbar. Huyo Firauni hakuonekana, anaonekana hivi sasa, si utapeli wa kizungu huyo. Watu wafanye waende kutembea Masri, watoe hela, yani wanapeleka eti utalii, kwenda kuzuru, kutembelea athari, wanakuwekea athari, ndio kutembelea, watoe hela za tiketi. Tunashinda kwenda Maka bana na Madina au Palestina, au unashindwa kwenda Masri kununua vitabu, kwenda kuona Mwili wa Firauni ya uongo. Wajaa fi jitimai, unasikia hizi dalili wanatoa kukataa Khidri kama hiyo, ndio hizi ambazo tunazitumia ule Firauni ambao wanasema yuko Masri. Wajaa fi jitimaihi maa nabii sallallahu alayhi wasallam hadithun dhaifun akhrajahu Ibn Adi min tariqi Kathir bin Abdullah ibn Amr bin Auf an abihi an jaddihi anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam sami'a wa huwa fi al-masjid kalaman faqala. Pako hadithi dhaifu inaonyesha kama mtume alikutana na Khidri, inasema Mtume swalla sallam alikuwa msikitini akasikia maneno akasema, ya Anas idhhab ila hadha alqa'il faqul lahu yastaghfir li. E Anas, nenda kwa huyo uliyesikia anasema, mwambie niombe msamaha. Fadhahaba ilayhi faqala qul lahu inna Allaha faddalaka ala al-anbiya bima faddala bihi Ramadan ala shuhur. Alipoenda kwa huyo mtu alikuwa anasema msikitini, Anas, Muhammad, Mtume swalla sallam anakuomba umwombee msamaha. Huyo mtu akamwambia Anas, nenda umwambie hivi, yeye Allah alimfadhilisha zidi ya manabii wote kama jinsi alivyofadhilisha Ramadhani zidi ya miezi yote. Qala fadhahabu yanzuruna faidha huwa al-Khadir. Isnaduhu dhaif, hadithi dhaifu za wakati mtamu. Walipoenda kumtazama huyu jamaa wakutana ni Khidr. Ibn Hajar anasema upokezi wake ni dhaifu. Warawa Ibn Asakir min hadith Anas nahwahu biisnadin awha minhu, na pako upokezi mwingine mbaya zaidi kuliko huyo. Warawa Daraqutni, ingelikuwa kuwa Khidri alikuwepo yuko hai wakati wa Mtume, ingesemekana, ingekuwa kama huyu Firaun ni ukweli wakati wa Mtume swalla sallam angepatikana. Na ndio maana Qurtubi akasema hii aya malengo yake ni kile kisomo kingine, litakuna liman khalafaka aya, pako liman khalfaka aya kisomo, na pako kisomo liman khalafaka aya. Firaun, tutakuokoa mwili wako ili wale ambao ulikuwa na uliwaacha, wale ambao uliwaacha iwe ni aya. Aliwaacha wana Bani Israili alipozama kwenye bahari, walimwambia Musa, hatukubali kama Firauni amekufa. Kutokana unajua mtu akiwa mbabe sana amkwagi mnaamini, hatukubali. Ndio Musa akamwomba Allah dua, Firaun bahari kamtupa nchi kavu, akaona maiti yake, sasa tunakubali. Akarudi baharini akapotea. Huyo tuambie ni Firaun huyo, bila hata dalili tu nadai. Warawa ad-Daraqutni fi al-Afrad, warawa ad-Daraqutni fi al-Afrad min tariqi Ata an Ibn Abbas marfu'an yajtami'u al-Khadir wa Ilyas kull aam fi al-mawsim. Nisikilieni, ndio zile hadithi zile za wasufi na tabligh. Ibn Abbas tena mpokea, Daraqutni ndio anaandika kwenye Afrad kwamba kila hija Ilyas na Khidri wanakuwa wanafanya mkutano, wanakutana. Unasikia hizo hadithi, fayahliqu kullu wahidin minhuma ra'sa sahibi, kila mmoja wao anamnyoa mwenzake. Si mnaweza kufanya hija sasa vitu unyoe nywele. Ilyas anamnyoa Khidri, Khidri anamnyoa Ilyas. Wayaftariqani an haulai alkalimat, wanafika wanaagana wakisema bismillahi masha Allah. Hii ndio hadithi unaziona hizi wenzetu ambao hawajimizi na hadithi sahihi, wakiziona hizi wanakufa, wanapeana bismillah masha Allah, bismillah masha Allah, bismillah, wanatoa hapa. Alhadith fi isnadihi Muhammad bin Ahmad bin Zaid bimujama thumma muwahhada sakina wa huwa dhaif. Hadithi dhaif, dhaif shekh, hadithi dhaif. Yani maana yake sasa huyu wakati mbona tuko na vinyozi wengi mpaka tu Elias ndo awe kinyozi wa Khidri, Khidri awe. Warawa Ibn Asakir min tariqi Hisham bin Khalid an Hasan bin Yahya an ibn Abi Rawad nahwahu wazada wayashrabani min ma'i Zamzam sharbatan takfihima ila qabil. Akazidisha sasa yeye akasema wanafika wanapiga Mzoo wa maji ya Zamzam, wanazoa maji ya Zamzam, wanakunywa maji ya Zamzam mara moja inawatosha mpaka mwaka kesho, hija mwaka kesho. Hadithi dhaifu zinaweza zikatubua mbavu Sheikh, zina ibikavyo cha ndugu zetu kwenye Rwanda, zina makubwa. Jibu wa hadha mu'dhal. Ndio maana hata Ibn Hajar anasema na hii hadithi kwenye isnadi yake kuna watu hawapo aslani. Warawahu Ahmad fi Zuhd fi isnadin hasan an ibn Abi Rawad wazada annahuma yasumani Ramadana bibaiti al-Maqdis. Eti alipokea Imamu Ahmad kwa kitabu Zuhd kwa isnadi nzuri kufika kwa Ibn Abi Rawad kwamba wanakuwa na saumu Ramadhani Palestina, wala kusaumu Ramadhani Bait al-Maqdis. Warawa Tabari min tariqi Abdullah bin Shawdhab nahwahu. Hivyo ndio kusema Ibn Hajar, lakini tutairadi hii neno lake mwisho wa darasa inshallah. Waruya an Ali annahu dakhala at-tawaf fasami'a rajulan yaqulu ya man la yushghiluhu sam'un an sam'i sam'un an sam'i alhadith faidha huwa al-Khadir akhrajahu Ibn Asakir min wajhayn fi kulli minhuma dha'f wa huwa fi al-mujalasa min alwajhi athani. Eti Ali ameingia kwenye tawaf pale Kaaba akasema, ewe wewe ambaye hushughulishwi kusikia na kingine, yani hata waseme watu wote wanasikia. Kuja kutazama hivyo, kutana alikuwa anakusudia ni Khidr. Yani Ali ameingia kwenye tawafu akasikia mtu anasema, ewe wewe ambaye, maana yake wanamuomba Allah, ewe wewe ambaye hushughulishwi na kusikia na vingine, yani hata watoto wakikuomba wewe unasikia. Kuja kumtazama kutana ni Khidr. Sasa walijua kama ni Khidr, alikuwa anavaa kilemba cha kijani ni akhrajahu Ibn Asakir min wajhain, yani anasema Ibn Asakir ameandika hadithi hiyo, isnad zake zote dhaifu, wa huwa fi al-mujalasa min al-wajh ath-thani. وجاء في اجتماعه ببعض الصحابة فمن بعدهم أخبار أكثرها وهي الإسناد. Eti kuna visa vya maswahaba kutana na Khidri, lakini vingi isnadi yake ni mbovu. Ni kama hivyo visa vya nani, vya masufi. Mtu wa masufi anakuambia hata kuna wakati wanakutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wazi live, Sheikh, sio na uoga wao. Minha ma akhrajahu Ibn Abi Dunya wal Bayhaqi min hadith Anas lamma qubida an-nabi sallallahu alayhi wasallam dakhala rajulun fatakhattahum fadhakara hadith fi at-ta'ziya faqala Bakr wa Ali hadha al-khabir fi isnadihi Abbad ibn Abd as-Samad wa huwa wahin. Miongoni mwa hadithi, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokufa walimwona mtu anaingia anawakata, yani anawapasua, akawapawapa pole. Abubakar na Ali wakasema ni Khidri, upokezi wake mbovu kwa jamaa anaitwa Abbad bin Abd Samad. Warawa Sayf fi ridda nahwahu biisnadin akhar majhul, yani upokezi ukosi matatizo, ndio hadithi za masufi mara nyingi. وروى ابن أبي حاتم من طريق جعفر بن محمد عن أبيه عن علي نحوه. وروى ابن وهب من طريق ابن المنكدر أن عمر صلى على جنازة فسمع قائلا يقول، amesikia Umar anasalia jeneza, akasikia mtu anasema la tasbiquna, mtu anasema la tasbiqna, usinitangulii, usinitangulii, usiniache. Fadhakara alqissa wa fiha annahu daa lilmayit. Kisa kikaendelea, Umar akamwombea dua maiti, faqala Umar, akamwombea maiti huyo alimwambia Umar usinitangulii. Faqala Umar khudhu rajul, Umar akasema mkamateni, mleteni. Fatawara anhum faidha atharu qadamihi dhiraa, mtafuteni huyo jamaa.
Walipoenda kumtafuta akapotea, kuja kutazama shindo za miguu yake, sasa alikanyaga mguu mmoja unapima mita moja, mita. Watu wa zamani walikuwa ni wakubwa warefu. Kabla sijapanda kwenye darasa langu, kuna mtu amenitumia ka video Ufaransa. Watu wa Ufaransa walikuwa wanaonyesha wakati wa Firauni jinsi walivyokuwa wanatengeneza zile piramidi, jinsi walivyokuwa wakubwa wakubwa, kama inawezekana hii. Basi ndio jawabu hili, mita moja napima, yani mguu mmoja unapima mita, si kama ule mguu wa Ibrahim pale Maka mkubwa. Watu wa zamani walikuwa ni wakubwa. Faqala Umar hadha wallahi al-Khidr, Umar akasema huyu ni Khidr, hadha wallahi al-Khidr. Fi isnadihi majhul ma inqita'i, yani ni hadithi ndio jinsi zilivyo. Wasufi walikuwa wanapenda hadithi za hivi. Warawa Ahmad fi Zuhd min tariqi Mis'ar an Ma'n bin Abd الرحمن عن Aun bin Abdillah qala bainama rajul bimasr fi fitna ibn Zubair mahmuman idh laqiyahu rajul fasalahu faakhbarahu bihtimamihi bima fihi nnas min alfitna faqala. Anapokea Aun bin Abdillah anasema kuna mtu alikuwa Masri katika ile fitna ya Ibn Zubair. Ibn Zubair ndiyo yule sahaba aliuliwa na Hajjaj pale Maka, akatundikwa, akasulubishwa. Sasa akawa kuna mtu yuko na stress na mawazo, kuna sahaba kuwa mtume anakufa hivyo, fitna imefika aje, Waislamu wanauana wao kwa wao, imekuwaje? Kama jinsi leo unasikia Palestina, ndugu zetu, Allah awarahisishie na awashinde Mayahudi jinsi wanavyoteswa. Unaweza kutana mtu iko na huzuni, iko na huzuni. Sasa huyu mtu akawa iko na huzuni jinsi alipouliwa sahaba wa mtume mwema akatundikwa kwa kuzalilishwa. Idh laqiyahu rajulun fasalahu, akaja mtu mwingine
Faakhbarahu bihtimami bima fihi annas min alfitan, akamuonesha kama
timiza na anasikitika kuona jinsi watu wako kwenye fitna. Faqala qul, akamwambia wewe omba hii dua, sema Allahumma sallimni wasallim minni, ya Allah nisalimishe na uwasalimishe watu kutokana na mimi. Qala faqala laha faqala qala faqalaha fasalla faqala laha, anasema faqala qala faqalaha, akasema fasalima, akasalimika na fitna. Qala Mis'ar yarauna annahu al-Khadir, watu wanaona kama huyu alikuwa ni Khidr ndio alimwambia hiyo dua. Warawa Yaqubu, yani hizo zote ni dalili dhaifu. Mtu anasema sawa, Sufi ndio aliandika hizo, mbona mnawasemea uongo, mbona mnawaonea? Wao ndio wanazichukulia, wanaziweka kwenye praktiki, kwenye vitendo. Warao yenyewe ukiwaambia ni dhaifu hawakubali, na Ibn Hajar mwenyewe anaziandika basi ni dhaifu. Warawa Yaqub ibn Sufyan fi tarikhihi wa Abu Aruba min tariqi Rayah بالتحتانية ابن عبيدة قال, anapokea tuliyemtaja jina kufika mpaka kwa Ibn Ubaida. Naam, hapa kwangu ni Rayah na kwenye chapa nyingine ni Rabah, kwenye chapa nyingine ni Rabah. Qala raaitu rajulan yumashi Umar ibn Abd al-Aziz mu'tamidan ala yadayhi falamma insarafa qultu lahu man ar-rajul qala ra'aytuhu qultu na'am qala ra'aytahu qultu na'am. Eti aliwahi kumuona Umar bin Abdul Aziz yule kiongozi mwema wa Uislamu yuko anatembea na mtu. Yule mtu alipotoka, yani Ibn Ubaida akamuuliza Umar bin Abdul Aziz, ni nani yule? Akamwambia ulimuona? Akamwambia ndio. Qala ahsabuka rajulan salihan dhaka akhi al-Khadir basharani anni Anasema kama ulimuona basi uko mtu mwema, kama umejaliwa kumuona basi uko mtu mwema. Yule ni Khidri, alikuja kunibashiria anni kwamba sauwalla waadil, kwamba nitapewa uongozi na nitakuwa kiongozi mwadilifu. Kabla hajapewa uongozi hapo, anasema Ibn Hajar, la ba'sa birijalihi walam yaqa li ila alana khabarun wala athar bisanadin jayyid ghairihi. Anasema hichi kisa waliopokea si wabaya, na sijapata kuanzia hivi sasa kisa ambacho kiko kina isnad na upokezi mzuri kinyume na hii. Wa hadha la yuaridu alhadith alawwal fi 100 sana fa inna dhalika kana qabla almi'a. Anasema haipingani ile hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba baada ya miaka 100 hatokuwa mtu hai. Kwani ni kwa sababu hapa katika hichi kipindi cha Umar alipokutana na Khidri ilikuwa miaka 100 haijaenea, sababu alikuwa pako baadhi ya maswahaba angaliki hai. Kana kwamba Ibn Hajar anaona kama Khidri ameshakufa, lakini alikufa baada ya miaka 100 Mtume sallallahu alayhi wasallam kusema yale maneno, kabla ya miaka 100 Mtume aliposema yale maneno. Warawa Ibn Asakir min tariqi, na Ibn Asakir akapokea pia kwenye njia ya Kurz ibn Wabara, Kurz ibn Wabara qal, anasema atani akhun li min ahli Sham, amenijia ndugu yangu kutoka Sham. Faqala aqbil minni hadhihi, faqala iqbal minni hadhihi alhadiyya, akaambia kubali hii zawadi. Inna Ibrahim at-Taymi hadathani qala, Ibrahim at-Taymi amenihadithia akasema, kuntu jalisan bifinai al-Kaaba adhkuru Allah, eti nilikuwa nimekaa kwenye uwanja bifinai al-Kaaba, kwenye uwanja wa Kaaba niko namdhukuru Allah. Fajaani rajulun fasallama alayya, akanijia mtu akanitolea salamu. Falam ara ahsana wajhan minhu wala atyaba riha, sijawahi kuona mtu ana sura nzuri kama yeye na rehe nzuri. Faqultu man anta, kama nani wewe? Qala ana akhuka al-Khadir, mimi ndugu yako Khidr. Qala, anasema faallamahu shay'an idha fa'alahu ra'a an-nabi fi al-manam wa fi isnadihi majhulun wa dha'if, akanifundisha kitu ambacho nikikifanya, akanifundisha kitu ambacho nikikifanya nitamuona mtume usingizini. Katika upokezi wake pako watu ambao hawajulikani madhaifu. Ndio visa vyote yuko hiyo. Warawa Ibn Asakir fi tarjama Abi Zur'a ar-Razi bi sanadin sahih annahu ra'a wa huwa shab rajulan nahahu an ghishyan abwabi al-umara. Ibn Asakir anasema kwenye tarjuma ya Abu Zur'a kwa isnadi sahihi, ndio anasema Ibn Hajar kwamba alimuonaga kijana ya Abu Zur'a ar-Razi, yule alikuwa wakati wa Imam al-Bukhari, alimuonaga kijana alipokuwa kijana yeye alimuonaga mtu akamwambia, wewe uko shehe, usiwe unaenda kwenye milango ya viongozi. Thumma raahu ba'da an sara shaykhan kabiran ala halatihi al-ula fanahahu an dhalika aidan. Kisha yani Abu Zur'a alikuwa ni kijana, akamuona mtu wa kawaida mwanaume tu anakuja anambia, bwana wewe sheikh, wewe uko shekhe mzuri, usiwe unaenda kwenye milango ya viongozi. Kisha baada ya miaka mingi Abu Zur'a aishakuwa mzee, akamuona yule yule jamaa yuko vile vile hajazeeka jinsi alivyomuonaga mara kwanza, anamwambia, anamkataza yale yale, usithubutu kwenda kwenye milango ya viongozi ya wafalme. Qala faltafattu liukallima falam ara, nikageuka nimzungumzishe, nataka nimuulize sasa, wewe ni aje, mbona nimekuonaga ile mara ulikuwa hivyo hivyo mpaka leo? Nikamkosa. Nilipotaka kumgeuka kumzungumzia nikamkosa. Fawaqa fi nafsi annahu la Khadir, nikasema huyo atakuwa ni Khidir.
Warawa Umar al-Jumahi fi faraidihi walfakihi fi kitabi Makka bisanadin fihi majhul an Ja'far bin Muhammad annahu ra'a shaykhan kabira yuhadithu abahu thumma dhahab. Alimuona mzee mkubwa anaongea na baba yake akaenda. Faqala lahu abuhu, baba yake akawa aliwaambia, baba yake akawa aliwaambia, ruddahu, mfateni huyu shekhe ule mzee mnitie naye, ruddahu alayya. Qala fatalabtuhu falam aqdir alayhi, nikaenda kumtafuta huyo shekhe huyo mzee sikumuona. Faqala li abi, baba akaniambia dhaka al-Khadir, ni Khidri yule. Warawa al-Bayhaqi min tariqi al-Hajjaj ibn Farafisa anna rajulaini kana yatabayani inda Ibn Umar, watu wawili walikuwa wanafanya biashara kwa Ibn Umar. Faqama alayhim rajulun fanahahuma an alhalifi billahi wa wa'adhahum bimaw'idha, mtu mmoja akasimama akawakataza wasiapi kwa jina la Allah mara nyingi kwenye biashara, na hapa hapa, wallahi wallahi nimenunua hii, wallahi nimerangua. Hamazin mashain binamim fala wala tuti kulla halafin mahin. Allah anasema ukimwona mtu anaapa hapo usimsikii. Akakataza jambo la cheko hapa hapa kwa hapa sio vizuri, katulia mawaidha kweli. Faqala Ibn Umar li ahadihima uktubha minha, Ibn Umar akamwambia andikeni jinsi anavyosema huyu. Fastadaahu hatta hafidhaha thumma talabahu falam yaraha, akamwita akahifadhi yale aliyosema kisha wakumuona. Qal wa kanu yarawna annahu al-Khadir, walikuwa wanaona kama ni Khidri. Ibn Baz ndo anafika na radi ya maneno. Mashaallah, niko na kitabu cha Ibn Baz, alikuwa na taaliq ya Fathul Bari, anasema al-Khadir abdun min ibadi llahi as-salihin wa hadha alladhi dhakarahu Allahu khabarahu ma'a Musa alayhi salam fi surati al-Kahf fi qawlihi ta'ala. Khidri ni mja katika waja wa Allah wema, ndivyo jinsi Allah alivyozungumza habari zake kwenye kisa cha Musa. Akamwita fawajada abdan min ibadina, wakakutana na mja katika waja wetu, atainahu rahmatan min indina, tulimpa huruma kutoka kwetu, allamnahu min ladunna ilma, tukamwelimisha kutoka kwetu elimu. Wasaha fi khabarihi hadith Ibn Abbas an Ubay radhiyallahu anhuma kama rawahu al-Bukhari wa ghayruhu. Na hadithi zake zimesahihika kutoka kwa Ibn Abbas, hizi ambazo tunazisoma kama vile alivyopokea Bukhari na wengine. Waqad ikhtalafa an-nasu fihi hal huwa nabiyyun au ghayru nabiy ala qawlayn, wametofautiana watu ni nabii au sio nabii kwa kauli mbili. Asahuhuma annahu nabiy kama awdaha dhalika ash-shaykh al-allama Muhammad al-Amin Shanqit rahimahullahu ta'ala fi Adwa' al-Bayan. Na kauli sahihi ni kwamba ni nabii kama jinsi alivyoweka wazi sana Sheikh Shanqit kwenye kitabu chake Adwa'ul Bayan. Sheikh Shanqit ni mwalimu wa Ibn Baz, tena ni mwalimu wa Abdul Muhsin Abbad, wameathirika sana kwake. Iko na kitabu chake kinaitwa Adwa'ul Bayan, ndio hicho niko nacho hapa walillahi alhamd. Lakini nimeshangaa, nilikuwa nimekinunua chote nikakiacha Madina. Sasa nilipoomba nitumie nacho, naona nitumia nusu, nikiwauliza wasema hakuna kingine, sijui hakuna vingine, sijui vimeenda wapi. Niko na mjadala mpaka watano, Sheikh, mijadala ya kubakia haipo. Leo nilikuwa nafanya bahthi ya masala ya kuhusu Al-Walid ibn Mughira, babake na Khalid ibn Walid, ndio kisa nilikuwa nakitembelea, nikakikosa kile kitabu chote kwenye maktaba yangu, nikasikitika sana. Almuhimu, ameweka, alikuwa akizungumzia masala mara nyingi, alikuwa anazungumza kwa pumzi ndefu. Shanqiti alikuwa ni bahr, wallahi rahmatullahi alayhi, inatosha kuwa ni bahari. Mwalimu Ibn Baz, Abdul Muhsin Abbad na wengine katika ulama wakubwa, mwalimu wao waweza kuwa mtu wa kawaida, katumia pumzi ndefu katika kisa cha Khidri kama huyu ni nabii, akatoa dalili nyingi, sijazirudia, nitazirudia. Walibni Hajar nafsihi risala fi ithbati dhalika ismuha Az-Zahr An-Nadhir fi Nabai al-Khadir. Ibn Hajar peke yake iko na kitabu chake alikiandika, akazungumzia masala tu kwa kuleta dalili, je, Khidri alikuwa ni nabii au sio nabii? Na hii nitairudilia inshallah kwa uroa elimu, lakini sio lazima nilete kwenye darasa. Kwa darasa leo tutakuwa tumemalizia hapa habari za Khidr. Darasa lingine tutaendelea kisa chake yeye na Musa, kisa alivyoua wale watoto, yule mtoto na gisi alivyotoboa ile safina na gisi alivyo tengeneza ule ukuta. Kama ikhtalafa an-nasu fi hayatihi wa wujudihi fi hayati nabii sallallahu alayhi wasallam wa ba'di, watu wametofautiana kuwa alikuwa haya au hakuwa hai wakati wa mtume na baada yake. Walladhi rajahahu al-a'imma al-mutaqaddimun annahu qad mata, na ulama wa zamani wameonyesha kama alikufa. Walam yudrik asra an-nabii sallallahu alayhi wasallam, wala kudiriki wakati wa mtume sallallahu alayhi wasallam. Waqala kathirun min al-mutaakhirina bi annahu hayy, lakini wengi katika ulama waliochelewa, yani waliochelewa wakati wa Imam Nawawi, kina Ibn Salah, kina Ibn Hajar, kama kisi Ibn Hajar anaashiria, lakini wale wa zamani kina Imam al-Bukhari kama kisi alivyonukuu mwenyewe Ibn Hajar, kina Bukhari, wale ulama wa hadithi wakubwa wote wanakariri au wengi wanakariri kama amekufa. Walam yadhkuru ala dhalika dalilan yuawwalu alayhi fi muaradati adillati ahli alqawl alawwal, na waliosema kama yuko haya hawana dalili ambazo zitapingana zile dalili za mwanzo ambazo tumezisema. Bal kullu ma dhakaruhu athar lam yasih minha shay, bali dalili zao ni visa ambavyo si sahihi. Kwa hiyo vile visa vyote ambavyo Ibn Hajar amesema isnad sahih, la la la, isnad hasan la, Ibn Baz anakata, na tutatoa hoja ya kidalili insha Allah. Kama awdaha dhalika al-Hafidh rahimahullah ta'ala fi hadha al-mawdu', kama jinsi yeye mwenyewe amesema yeye mwenyewe wazi kwamba visa vyote si sahihi. Fasawabu wallahu alam huwa qawlu al-a'imma kal-Bukhari wa ghayrihi, sahihi ni qaul ya maimamu kama al-Bukhari na wengine kwamba al-Khidri kafa. Zile habari za kumgoja Khidri kuletea chakula chana nazo. Tutakuwa tumeishia darasa la leo hapo, tuache mlango wa maswali madogo. Karibuni, wallahu alam wa sallallahu alaihi wasallam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana Sheikh wetu, Allah kulipe kila kheri na kubariki kwa elimu yako hiyo.
Barakallahu fik jami'an, Allah tubariki sote.
Allahumma amin ya rab. Naam, tunaona dada yetu hapa kishainua mkono, afungue maiki yake aweze kuuliza swali lake pale, tafadhali.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alayki salam wa barakatuh.
Hujambo Sheikh?
Alhamdulillah, tujambo.
Naona Allah anazidi kukuwafikisha katika kufikisha kazi ya dawa ya Mwenyezi Mungu, na Allah akupe umri mrefu tuweze kufaidika kutoka kwako.
Amin, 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 amin sote.
Mimi nilitaka kuuliza lakini nadhani sio ndani ya darsa. Shekhe, ni ibada gani mtu anaweza nikafanya ya kusafisha yani kama vile ni msasa kusafisha roho yangu, yani ifutikwe na madhambi, kinyume na kwanza na tauba? Ni ibada gani ambazo zinasafisha roho mtu akifanya? Hiyo ni ya kwanza. Swali la pili, kuna hadithi huwa napenda kusikia mashehe wanazungumza sana kwenye Instagram, kwenye Facebook na kadhalika, nikiwa naangalia angalia, napitia ulimwengu naangalia, wanasema hivi. Shehe mmoja niliwahi kumsikia anasema watibu, Mtume anasema, Mtume wetu Muhammad sallallahu anasema watibuni wagonjwa wenu kwa swadaka. Hii hadithi mimi sijaielewa vizuri, nitaka unipe mifano ili niweze kuielewa. Ni maana ukitoa swadaka mgonjwa atapona, au Allah atamhafifishia matatizo, au atasamehewa? Ni hayo maswali yangu kwa leo.
Ai, naam, swali zako nzuri hizo. Ama swali la kwanza ni ipi ibada kinyume na tauba inasafisha roho? Katika ibada ambayo inasafisha roho, unajisikia umefarijika kabisa na unajisikia uko vizuri na raha na umekamilika, ni kama jinsi Allah tabaraka wa taala alivyosema. Yaani unajisikia kuna maisha mazuri. Allah anasema kwenye sura An-Nahl, waman ya'mal min as-salihat min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Vitendo vizuri Sheikh, yani jitahidi uishi na ile kauli ya Mtume, la tahqiranna min almarufi shay'a, usidharau jambo jema hata lile dogo aje. Ama mambo ya sadaqat, unajitolea kusema na watu vizuri, kuheshimu wakubwa, kuheshimu wazazi, kusoma Qur'ani, kufanya adhkar, kusali sala za faradhi kwa wakati wake, kwa uzuri wake, na sala zake za sunna za kabla za baadia, kuswaumu saumu za saumu ya Ramadhani ya faradhi na saumu za sunna. Yani unajisikiaga uko na raha, unajisikiaga uko safi. Qala Allah, Allah anasema innal ladhina amanu wa amilu salihat sayaj'alu lahum arrahmanu wudda. Ukiamini ukavaa vitendo vizuri, Allah atakuwekea mapenzi na wapenzi. Yaani unajisikia unapendwa, unasikia unapenda. Kwa hiyo hayo ni katika mambo nyeti, vitendo amali salih. Wallahi, katika vitendo vizuri vinasafisha roho, unajisikia uko raha kabisa, umetulia. Qala Allah, Allah anasema alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum lidhikri llah wama nazala min alhaq wala yakunu kalladhina utul kitaba fatala alayhim alamadu faqasat qulubuhum. Allahu akbar! Haijawafikia watu wakati roho zao ziogope utaji wa Allah na yale ambayo wameshushiwa kwa haki kwenye Qur'an. Uogope, usikie maneno ya Allah, uyafate, ndio kuogopa na kuyasoma na kufata haki. Wala yakunu kalladhina utul kitab, msiwi kama waliopewa kitabu. Fatala alaihim alamad, wakati umri wao ulikuwa mrefu. Fakasat qulubu, wakaacha kufanya ibada, wakaacha kuogopa, roho zao zikawa ngumu. Wakathiru minhum fasiqun, bali wengi wao ni waovu tu. Aina ukiacha hivi vitu ambavyo Allah amesema, kuogopa na kufuata maneno ya Allah na kusikia haki, tena sana kuwa ngumu. Wallahu almusta'an wa alayhi tukulan, Allah tusaidie. Ama swali lako la pili, dau marudakum bisadaqa, hadithun hasan insha Allah, watibuni wagonjwa wenu kwa sadaqa. Mifano yake, mmoja katika mashekhe zetu, naye si mwingine anaitwa Ali Alqarni, yuko Saudia, ngaliki hai, ni mkweli na anatuhadisia kwamba hili limetokea hivi sasa. Mama mmoja tajiri pale pale Saudia, wakati wetu huu, sio wakati wa Mtume, sio wakati wa zamani, anatangazisha rasmi, mafigo yangu yamefeli, atakayejitolea kunipa mafigo nitampa kiwango cha pesa nyingi. Akasema hela, amesema hela pale, hela nyingi shekhe, nyingi kabisa, kama ni dolar 100,000 au 200,000 shekhe, pata dolar 200,000, dolar 300,000 eh? Yaani unakaa unangoja kufa, hautatumikaga tena, tumika, unangoja kufa, unakula mpaka unakufa. Takriban sikumbuki kiwango cha hela sawa sawa, nilikuwa nataka nipige jicho kwenye kitabu, lakini nimesema acha niseme tu kichwani kichwani, lakini ni hela nyingi. Subhanallah. Akatangazia kwenye redio, atakayenipa mafigo nitampa hizi pesa. Mama mmoja alikuwa na hali nzito nzito nzito, akasema la, hii hali hizi pesa ni nyingi, takufa kiofisa. Akaenda mpaka hospitali, Bana, niingizeni kwa mama. Wakamuingiza, akamuona amelala usingizi, akakaa pale, msubirie mpaka amke. Akaanza kusubiri. Anakumbuka jinsi mafigo yake yatatolewa, nisimame nitoke, lakini anakumbuka jinsi hela ni nyingi, na anakumbuka njaa yake na shida yake. Akakosa cha kufanya, asimame asisimame, akaanza kulia. Kilio kikamwamsha mgonjwa. Nini? Ni nani wewe? Mbona uko hapa? Kuna tatizo gani? Mbona uko unalia? Akaambia mimi nina haja kubwa wallahi, shida, niko na watoto, baba yao ameniachia nao, mimi ndo mama, mimi ndo baba, hali ni nzito ya watoto, unakucha abukuchi, ya leo afadhali ya jana, mambo ni mazito, watoto nitawapeleka wapi jamani? Ya Allah. Yule mama farakat laha, roho ikaingiliwa na imani, roho ikaregea. Akaambia zichukue hizo pesa, wala usilipe mafigo, na Allah atalipa, Allah atalipa thawabu. Yule mama kwa furaha analia, ni kweli naam. Akachukua zile pesa zote akampa kwenye account, wala hakutoa mafigo yake. Wanakuja kumponya, anajisikia tu yuko na nguvu mgonjwa, kuja kumpima hivi, akakutana mafigo yake yote yako salama. Dau marudhakum bisadaqa, watibuni wagonjwa wenu kwa sadaka. Yani ni ile sadaka unaitoa kwa manuizi upone ugonjwa wako, unapona. Mbona mimi nishatoa sadaka tu bado sijapona? Tazama vitu viwili, vitu viwili muhimu sana ili hii hadithi itumike. Kitu cha kwanza, uweke nia ya kwamba mimi natoa hii sadaka kwa sababu ya matibabu. Pili, hii ndio watu wanakosea mara nyingi. Tazama ugonjwa yako jinsi ni makubwa na hela zinatoa. Unaenda kutoa dala 10, uko na magonjwa ambayo ukienda kufanyia operation utatoa mamilioni na mamilioni. So hivyo. Chukua hayo mamilioni mamilioni hayo uyatoe sadaka, uone kama upone ugonjwa wako. Kwa hiyo inabidi sadaka ili iponye, inaenda kadiri ya ile ugonjwa. Ukitoa pesa ndogo sio sawa sana ule ugonjwa wako, zitakutibu kidogo, mathalan utajisikia uko nafuu, utajisikia uko vizuri, lakini nafika naondoka. Wallahu a'lam. Allah ndio zaidi.
Naam, shukrani sana Sheikh wetu, Allah kulipa kila la kheri.
Afwan, afwan.
Huyo mfano umeenda mbali sana Sheikh wetu, samahani, na sisi nyumbani mfano umetokea tena huyu mwaka mwezi wa 12 Sheikh, mwezi wa kwanza. Tatoa tu adrese fulani, lakini sitotoa majina ya watu. Kuna bibi Hajati alikuwa anaumwa,
Naam. Naam.
wakamwandikia hospital na bidi wamfanyie operation ya hiyo wanasema kama majivu ya mtumbo huo.
Naam.
Walipa rendezvous, wakamwambia watamfanyia operation, ilikuwa Alhamis, wanamwambia lakini hawezi kumfanyia tena operation kutokana walikutana kuna mainfection kwenye tumbo, hadi infection zipone, na infection sasa kachukua wiki nzima, na hali yake ilikuwa ishakuwa nzito sana Sheikh. Watu wanawalilia wagonjwa, tufanyie operation ya huyu mzazi kwa sababu hali yake ni mbaya. Waganga wanatoa taarifa kutokana na huyu ugonjwa aweze kufanyiwa operation, kuna hii na hii. Watu wakawa na labda waganga wao wenyewe wakaingia kwenye tafaruku Sheikh, waanza kujigawa waganga, tukifanyia operation inaweza kumzidishia maradhi zaidi, na wengine tukimwacha anapo anaweza tukamkosa moja kwa moja, tuchukue riski gani? Katika watu kujadiliana, shekhe wamoja wakasema hapana, si ni Waislamu na Waislamu, hiyo hadithi shekhe, wakaijadili wakasema tufanye swada, wakasema tutafanya kichinjo tulishize mayatima. Wengine wakasema hapana, wakachukua palikuwaga taarifa nasikia kule bara saba katika yale madrasa kule mwisho kule pako madrasa kule wanasomesha watoto wadogo wadogo Qur'an, wakanunua mijitandio majelbabi za watoto, wakasema tunatoa kwa niaba, wakatoa kwa hiyo familia kutokana na magonjwa na matatizo ambayo anaumwa bi mkubwa wao huko.
Sheikh, wameweza kuyatoa, walizipana leo, tunapata taarifa kuwa kesho wamemtizama bi mkubwa, ile masuala ya infection yameisha, na operation walivyokuwa wanategemea kuwa itafanywa kubwa itakuwa ni operation kidogo tu, wakamfanyia operation, baada ya wiki karudi nyumbani.
Allah Allah akbar, Allah akbar, Allah akbar.
Naam, naam, marhaba.
Dawu mardakum bisadaqa, watibuni wagonjwa wenu kwa sadaka.
Naam,
Asante Bin Maja kwa kutuletea kisa hai kiko nyumbani.
naam,
Mimi kwa nienda Warabuni, hicho sasa yani sio mbali nyumbani, na Bin Maja ni swadiq indana, ni mkweli kwetu, wathiqa ni thiqa.
na naam.
Alhamdulillah.
Na wakiuliza katika hiyo madrasa hakuna watu waletaga mjitandio mwezi wa kwanza hapo wa 12, hawakuambiwa ni kwa malengo gani, walipelekea watu watapata majibu pale.
Naam, na maana yake na mashahidi wapo kwa mtu anataka kupiga mbizi zaidi.
Ndiyo.
Ahsant. Na mtu atataka zaidi zaidi ampate Ibn Majah kwenye inbox, atampa na majina. Hapa si jambo la amma, hataki wasema tu waziwazi.
Inshallah. Naam.
Naam, ahsant.
Naam. Alafu Sheikh, samani kwenye swali letu la kwanza la dada yetu ulitujibu amma, alituambia kitendo gani ambacho mtu akifanya zaidi.
Naam,
Tukakumbuka kuna aya kama uligusia, sikumbuka ulitaka kuisoma mwanzo, ile wanasema walladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alaihim ayatuhum zadatuhum iman wa ala rabbihim yatawakkalun. Utaona hicho kitendo Sheikh, katika matendo uliyotuambia kwa wingi, je, hicho ndio kinaweza katangulizwa katika dhikri ya Mwenyezi Mungu Qur'ani kwa sana? Ukisoma labda inaweza kuwa sababu ya mwanadamu imani yake na utulivu zaidi.
bila shaka, bila shaka katika vitu ambavyo vinazidisha utulivu zaidi ni kumdhukuru Allah, ni katika amali swaleh, na yenyewe ni vitu ambavyo vinatuliza na vinasafisha roho, kwa sababu hata ukichunguza Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwa kwenye stress, Allah alikuwa anamuelekeza katika kumdhukuru Allah, isbir ala ma yaquluna wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla al-ghurub. Wanakusema wasubirie na umdhukuru Allah asubuhi na jioni. Hivi katika vitendo vinamkaza mtu nafsi na vinaisafisha nafsi. Na sehemu nyingine Allah akasema katika suratu Al-Hijr kule mwisho mwisho, walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Tunajua kama unaumia Mtume, roho inakuwa inasononeka kwa maneno nasikia unayokusema. Kwa hiyo sasa msabihi Allah, tena uwe mwenye kusali. Allah Akbar. Yani mdhukuru Allah na usali, waabudi rabbak, na ufanye ibada. Ila wallahi ibada ni vitu ambavyo, ibada ni katika vitu ambavyo vinamsababisha mtu kuishi vizuri na kuwa na mbali na stress. Na miongoni mwa hizo ibada dhikrullah. Mshairi mmoja wa Kiarabu anasema dhikru lilahi yuhyi alquluba kama tuhyi bilad al-amtar au al-matar. Utajo wa Allah unahuisha nafsi, unaipa nafsi uhai, kama jinsi unavyonaga mvua inahuisha na kuleta uhai kwenye ardhi ambayo imekauka imekufa. Fa idha anzalna alaiha almaa ihtazzat warabat, Allah anasema kwenye Qur'an. Tunaona ardhi imekufa, lakini tukishushia maji inafikia na inakuwa hai. Dhikru ilahi, utajo wa Allah, yuhyi alquluba, unafanyaga roho inaamka, kama yuhyi albilada almataru, kama jinsi unaonaga vijiji inapewa uhai na mvua. Wallahu a'lam.
Naam, shukrani sana Sheikh, barakallahu fik. Naam, tumemwomba ndugu yetu kaka yetu Sheikh Ramadhani afungue maiki yake aje swali lake. Tafadhali Sheikh.
Naam, assalamu alaikum wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa barakatuh.
Shukran jazila Sheikh kwa darasa nzuri sana.
Afwan, afwan.
Nilikuwa nataka kuhakikisha kwanza katika hadithi ambayo tuzungumzia kama watu wa kaumu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alizungumza kila baada ya miaka 100 watu wanakuwa wapo. Hiyo ni kweli kabisa. Kwa mfano hai kwetu asili yetu si Buyenzi, ni Kabondo. Wababu zetu walitoka Kabondo wote hawako. Hiyo ni la kwanza. Na jambo la pili nilikuwa nazungumzia kwa sababu ya mara kwa mara utaratibu wa darsa, tukishasikia shekhe akizungumza ni bora tuanze maswali ya mada alafu tuende baada ya maswali ya nje ya mada, kwa sababu tukishaona maswali ya mada yanatupelekea sisi kuelewa zaidi. Hili ni jambo la pili. Na jambo la tatu shekhe, ukipata nafasi ukitutumia hadithi vizuri hii ya kuzungumza kama Firauni ule wa Egypt si wa kweli. Ni ile tu shekhe wangu.
Ahsant, ahsant, ahsant. Kwanza kwanza umefanya taaliki nzuri, jazakallahu khair, kwamba ghaliban miaka 100 ikipita wale watu ile generation yote ilikuwa katika ile miaka 100 wanakuwa wamekwisha. Katoa mfano wa wale wazee wote walikuwa Kabondo, hakuna hata mmoja kwa hivi sasa. Miaka 100 itakuwa imepita, au sio? Na kaka yetu Ramadhani ni mkubwa wetu pale nyumbani, bila shaka atakuwa labda anayejua hayo. Wale wazee wote walikuwa Kabondo wamekwisha. Yaani generation ikipita miaka 100 ndio ghaliba, ndio mara nyingi wanakushana. Mimi sikateka ambako wazungu wanafika miaka 101, miaka 102, lakini ni kwenye 100 ni percent nusu na hiyo ingi. Hilo la kwanza. La pili, kuhusu masala ya ndani ya darsa, ni kweli Sheikh, kuuliza ndani ya darsa ni muhimu. Mtu akasema mimi sina swali ndani ya darsa, lakini tukimuuliza kwenye darsa maswali fulani atasema basi nilikuwa sijui hivi. Niko na ada mimi narushiaga wanafunzi wangu wa kiume na wa kike hizi darsa sasa za Sahih Bukhari, kwa sababu ndio zinaomba utulivu. Nawaambia wajibu, narushiaga maswali 20 wananijibia, narusha hizi audio hizi darsa wasikie vizuri, wanatokaga na faida mpaka wanaambia hivi, darsa zote zingekuwaga hivi tungekuwa tuko ulama. Darsa zote ingekuwa unatuuliza tunajibu. Kumbe ni vitu vyepesi hivi. Fathul Bari kisa wangu bwana nyepesi. Unaona? Sasa unakutana kuna maswali mengine wao walikuwa hawategemei. Hiyo hii darasa imesikika lakini ilikuwa sijalizingatia. Lakini wakati tunapouliza maswali ndio wanazingatia. Allahu Akbar. Subhanallah. Lakini wanakuwa wanatamani nifanye hivyo kila siku. Huyo wakati sina, wakati ni mdogo. Kisha tena nakuwa na ada ya kuwatafutia zawadi, na hizo zawadi natafuta kwa baadhi ya watu ambao huwa wanajitoleaga, mashallah, Allah wajaze khairi, ndio wanachanganya hizo zawadi. Sasa kusema tuyafanya hayo kila darasa na kila mwezi na inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo maswali ya ndani ya darasa ni muhimu. Mtu akikosa ndani ya darasa swali, maana yake anakuwa kuzingatia vizuri swali ile darasa. Wa ila mimi mwenyewe naweza kumuuliza mtu swali ndani ya darasa asha nimelitaja asiwezi kuniambia. Kwani kwa sababu hakuzingatia. Au anza kwa kuna kitu anakihitaji kimepita kwenye darasa, unakutana mtu anakuja kuniuliza baadaye swali, na hili swali limezungumzwa kwenye darasa, sio kwa umekuaga, naam nimekuaga. Sababu aniaje sikuzingatia. Kwa hiyo ni muhimu sana ndani ya darasa tu tunauliza maswali tu, tunajikita ndani ya darasa. Sawa, ndio umekosa, umechelewa, sawa. Lakini tu tunauliza maswali ndani ya darasa ni muhimu sana kwanza, kisha baadaye aje maswali mengine. Ama taaliki yako ya mwisho ya Firauni, ni kweli Firauni hatuwezi kuleta hadithi mtume anasema Firauni huyu wa Masri sio kweli, haiwezi kupatikana hadithi. Kwani ni kwa sababu hakuaga wakati wa mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuaga. Sasa wale ambao wanasema wale ni Firauni ndio wanaomba dalili, wanaomba dalili. Dalili zao unajua wametuletea dalili gani? Eti walienda kumpima Masri wakutana ana miaka kadhaa inafika mpaka wakati wa walienda kumpima Ufaransa wakutana na miaka kadhaa inafika wakati wa Firauni. Ukikutana muda wa wakati wa Firauni na huyo ambao Wafaransa wanasema kinyume tofauti. Sasa unakutana ni mambo ambayo hayana uhakika. Kisha walipomchukua, walipomzikua, sio baharini, walimchukua makaburini, kisha hawakumpata peke yake, walipata wengine wengi. Kwa nini ndio awe Firauni? Kwa hiyo ni mambo ambayo sahihi, kwa sababu watu wa Masri walikuwa na ada za kuweka baadhi ya madawa ya kufanya maiti wasiozi, wabakize mifupa na kadhalika, mpaka hivyo wanamweka madawa kama ni muujiza. Sasa Allah ni muacha asiozi, kwa hiyo anamweka dawa za asiozi, mpaka hivyo anamweka dawa. Kwa hiyo inatosha tu ile hadithi au ile kauli amesema Imamu Qurtubi, Allah asema falyawma nunajika bibadanika litakuna liman khalfaka. Hii ndio iwachanganya watu, liman khalfaka aya, ili uwe dalili na mawaidha kwa watakaokuja nyuma. Watakaokuja nyuma ni sisi, lakini kisomo kinasema liman khalafaka aya, wale utakao waacha, wale wakati wake ndio Allah wale ndio watakuomba wahakikishe kama umekufa. Haya maneno amesema Qurtubi kwenye tafsiri. Na kweli wakati bahari ilipommeza Firauni na jeshi lake, walimwambia Musa, hatuamini kama amekufa. Ndio Musa akamwomba Allah, mlete Firauni. Ndio Firauni akaja akaona maiti yake, sawa, tumekubali. Maiti yake karudi baharini ikazagaa. Kwisha kazi. Hiyo ndio dalili ya nguvu ya kuonyesha kama ule Firauni sio Firauni, kwa sababu sio ule Firauni yule ambaye alikuwa wakati wa Musa, ule Ramsis. Kuna watu wanamuita ni Ramsis na wengine wanamuita majina mengine, sio yeye, kwa sababu hamna dalili. Na wewe ukithibitisha kitu ndio tunakuomba dalili. Mathalan ukija kutuambia bwana, kufunga Ijumaa nne ni sunna. Ni sunna, tupe dalili, tupe hadithi. Mtume amesema sawa. Kwa mtume anakuja kuleta kitu kipya kilicho ambacho hakipo, ndio tunaomba dalili. Huu Firaun hakuwa wakati wa Musa peke yake. Usiku Musa alipokuwa kiongozi, alipokufa Firaun hakuwepo, mpaka Musa akafa hakuwepo, Harun hakuwepo, mpaka Harun akafa hakuwepo, Yusha bin Nun hakuwepo, mpaka akafa hakuwepo, wakina Zakaria, wakina Yahya, wakina hakuwepo. Ila anakuja kuonekana kabla ya miaka 200 kuanzia wakati wetu, ndio tena anaonekana ndio Firaun. Usi unakuwa utapeli huko wazi. Allahu a'lam.
Naam, shukran sana Shekhe wetu Juma Karama, bado kamaliza, bado na maswali mengine, maana mkono bado ngaliki juu. Unaweza kufungua maki kauliza Karama kama bado una swali.
Hapana Sheikh, hapa limemalizika, limekwisha Sheikh, jazakallah khair. Tayari.
Naam, shukran.
Shukran Sheikh, tuko sawa.
Afwan.
Na ni furaha kubwa sana kuona darasa ni muhimu sana kwa leo. Maisha mazima tunasikia darasa leo, leo ndio nasikia hii hichi kitu, bi maana kusoma kuna umuhimu kila siku, kila unakaposoma unapata kitu kipya.
Naam.
Jazakallah khair Sheikh, shukran.
Barakallahu fik, barakallahu fik. Jazakallahu khair. Mmoja maswali yameisha, tufunge darasa hili.
Naona dada yetu Darahma amerudi kuinua tena mkono, tumpe la mwisho hao. Nasema ni Shekhe.
Mpe la mwisho.
Hapana Sheikh, ni miti nishamaliza.
Ndio.
Anasema Rahma.
Naam, Darahma, karibu ulize swali lako. Tafadhali.
Naam shekhe, nilikuwa nimesahau kukuuliza kidogo. Kwani Khidri alikuwa ni nabii au alikuwa ni mja mwema? Alafu nilikuwa naomba kama utajaliwa ututolee kisa cha Nabii Musa kwa gisi alivyozaliwa, gisi alilelewa kwa Firauni. Kuna ibra sana mpaka pale ambapo akakutana na mabinti wawili walishindwa kuchukua maji kwenye kisima, akawasaidia. Kuna ibra mpaka gisi walimpa kazi, kuna ibra kwenye kisa hicho. Nilikuwa namsikia shekhe mmoja anatuzungumzia kwenye Zoom ya mtu mwingine, sijui tutapata hiyo nafasi inshallah, ili mtupe hiyo nafasi.
Naam, insha Allah. Kwanza Khidri alikuwa ni nabii, ndio kauli sahihi, na ndio tumekuwa kwenye masala kwenye darasa lizima. Na kuhusu kisa cha Musa, insha Allah itakujaga kwa sababu tuko na barnamiji fulani fulani tunafanya, kama watu wa Australia ndio wako na hizo barnamiji, watu wa Australia washa hivi tuko kwenye kisa cha Khalid bin Walid, walikuwa wanataka tuzungumzie visa vya mitume, qasas al-anbiya kuanzia mwanzo. Insha Allah, in kana fil umri baqiya, ikiwa katika umri pako mabaki, Allah atatuwafikisha, wallahu alam. Naam, Ibn Taymiyyah ni kesho inshallah, tutamtembelea tena inshallah. Sawa Ibn.
Naam, shukran Sheikh, naona tumemaliza. Allah kupe kila la kheri.
Naam.
Ndiyo.
Amin. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.